E bwana yeza, ukimwona Ali Upuju kakaa mbele ya kamera alafu nyuma kama uelewi, lakini ukiona chata ili hapa Family Shine ndo habari ya mjini, basi ujue Fun Moment ipo kwa hewa. E bwana, leo tuko maeneo ya katika uwanja wa Azam Complex Mazi. Fun Moment ya leo imeweza kutia nanga hapa, inataka kuweza kujua hasa leo katika Fun Moment tutaweza kukutana na nani hasa na nani hasa ambaye tunaweza tukamwotea au ambaye anaweza akatotea sisi. Pembeni kidogo tuna mdada mrembo Mlimbwende, mambo Mzima?
Poa. Mzima, habari yako?
Hawakufahamu.
Kwa majina naitwa Highness, mimi ni mwanafamilia wa Family Shine.
Okay.
Tuko hapa Azam Complex kwa lengo moja tu la kutoa zawadi kwa washindi wote ambao watajishindia kwa maswali yetu ya Fun Moment.
Okay. Ndio. Okay. E bwana, huyu mwanadada anaitwa Ainesi, yuko hapa, tuko wote sisi kwa pamoja. Fun Moment leo itakuwa ya kibabe hasa kama unavyoona huo umati, sisi leo tunataka tuwavamie. Huyu yuko hapa special kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi, au sivyo? Mimi naitwa Ali Puju, wewe unaitwa Ainesi, special kutokea Family Shine, au sio? Wababe kabisa. Lakini bila kusahau hapa unatuona kama tunang'aa fulani hivi, unatuona. Hawa ni Clear Optics wako Salamander Tower hapo. Katika hii michuano ya kimataifa leo hii ni hatua ya marudiano. Yanga anarudiana na Kitayose FC. Mara kwanza waliweza kushinda Yanga, alimfunga Kitayose 2-0. Leo hii Kitayose anakuja hapa. Unahisi Kitayose Yanga anaweza kaaga? Tumeona Azam wameaga. Je, Kitayose anaweza kumfunga Yanga hapa?
Kitayose kumfunga Yanga hapa, hilo swala haliwezekani.
Ni gumu katika hii klabu bingwa,
Ni gumu. Katika hii klabu bingwa ni gumu.
kwa sababu ile mechi ya kwanza mlishinda 2-0.
Tulishinda goli 2-0. Yeah.
Unaonaje Kitayose kwa ile performance ya mara ya kwanza leo mnarudiana nao?
Kwa level yao sio ya kubishana na Yanga.
Kabisa.
Amini nakwambia.
Kwa Yanga hii?
Amini nakwambia.
Kwa Yanga hii?
Ya, kwa Yanga hii.
Azam kashaaga unajua.
Sawa. Kaaga kwenye matuta jana.
Wewe unamchukulia poa Kitayose?
Kitayose mimi namchukulia kama love shooting kwa Kwa hapa.
Kama Shooting kwa hapa. Oh, okay, leo unataka kuniambia Kitayose anaweza akala ngapi leo kwa?
Leo Kitayose anakula 3-0.
3?
Bila.
Hatua ya awali hapa mlipokutana na Kitayose mliwafunga ngapi hivi hapa? 2-0.
Kitayose?
Hapa si Kitayose katika klabu bingwa si mliwafunga 2-0, leo ndo mnarudiana nao.
Kitayose sisi tumecheza na Kitayose.
Kwani ile mechi ya
Sisi kwanza hatujacheza hapa.
Ah, okay, ile mechi ya ugenini.
Sisi tumecheza Djibouti. Tulikuwa tuko Djibouti, leo ndo tuko Tanzania.
Okay, sawa.
Sasa kwa hiyo Kitayose sasa hivi wanakaa Djibouti.
Kwani ile timu si inaitwa Kitayose? Ya Djibouti.
Inaitwa Asas.
Inaitwa
Asas Djibouti FC. Asas sio maziwa ya Iringa. Ile ni Asas ya Djibouti.
Hongera Bwana Mashuka kwa kushinda swali letu la Fun Moment leo. Sisi kama familia ya Family Shine tunakuzawadia sabuni yetu ya unga ya Family Shine. Kwanza ina harufu ya ndimu. Unapofua nguo zako, nguo zako zinabaki na harufu ya ndimu. Pili, haichubui mikono yako.
Kwanza kabla hujamaliza, na waomba wana Yanga wote na Watanzania, kwa sababu kila mwana Yanga ni mwananchi na aliyoko Tanzania ni mwananchi, watumie sabuni ya Family Shine. Family Shine ndo inayotakatisha kuliko sabuni yoyote. Kwanza ni maji kidogo, sabuni kidogo. Yani alafu kiweka sabuni kidogo na maji kidogo, unakuja unakuta kwamba ni povu liko juu limezidi maji. Kwa hiyo hata ukija kuna nini tu, yani ukitoa tu hivi unaanika.
Okay. Karibu sana bwana. Sasa tupokee zawadi yako hapo. Kama unavyoona huo ni mkono bwana. Sema si mzee wangu umeoa wewe?
Ah, sijaoa.
Hujaoa? Basi sawa, tuangalie kamera hapa.
Bwana.
Tuangalie kamera pale alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Hiyo waonyeshe kule.
Kitaa kimeniamini. Ni Family Shine, sabuni bora maridadi Tanzania. Hii ndo sabuni pekee ambayo inawakilisha Tanzania. Inaiti. Yaani kwanza ukitumia hii sabuni, yani kabla hata hujanukia tayari ushaanza kunukia.
We.
Basi.
Hivi unahisi ni tatizo gani ambalo lilowasibu Kitayose mpaka mechi yao kuchezewa hapa?
Huko kwao nasikia huko kwa mambo
kule Djibouti.
Haya mambo ya kule kwa na Hapana, hawajaweka official sana sababu siwezi kuizungumzia sana.
vita vita nini?
Sasa sababu hata ukazungumzia sana kwa tatizo baadaye.
Ile katika hatua ya awali tunaona kwamba hapa Kitayose mliweza kuwafunga 2-0. Leo hii mnarudiana nao Kitayose hapa. Mnaweza mkawafunga ngapi? Azam washaaga, mmebaki nyie Yanga, kuna Simba. Kitayose leo hapa anakufa ngapi?
Kitayose gani yani?
Kitayose huyo ambaye mnacheza naye katika klabu bingwa.
Kitayosce huyu ndo klabu bingwa, ndo Kitayosce?
Si mko na Kitayosce?
Ah, mbona mnadharau watu jamani? Wametoka kwao huko, watu wakubwa mpaka wanacheza klabu bingwa. Ina maana si bingwa wa kwao. Utasemaje Kitayosce?
Kwani Yanga nyewe mnacheza nani? Si Kitayosce mlicheza nao katika hatua hapa, lakini nani?
Asa si Jibuti babu. Asa si Jibuti.
Unajua tunavurugana, unajua tuko live.
Sawa.
Sasa manake wewe umefuatilia, una uhakika kwamba ni Asas au ni Kitayosce?
Hapana, sio Kitayosce.
Sio?
Sio Kitayosce, unataka kuniingiza chaka. Wow!
Gala Sofia, dada wa Yanga, dada wa taifa, kwa kushinda swali letu la Fun Moment. Sisi kama familia ya Family Shine tunakuzawadia sabuni hii yetu pendwa ya unga ambayo ina harufu ya ndimu, haichubui mikono yako unapofua, na nguo zako unapoenda kufua inabaki na ubora ule ule kama ambao umenunua dukani. Inafaa kwa matumizi yote. Unaweza ukafua, ukaoshea vyombo, ukafanyia usafi nyumbani kwako. Karibu katika familia yetu ya Family Shine. Inapatikana madukani kote Tanzania kwa bei elekezi ya 1000 tu, unajipatia bidhaa yako. Karibu.
Asante sana. Yaani kabla sijaifungua hii sabuni, nimeanza kusikia unyunyu, udambu udambu.
We bwana. We bwana Sofia.
Watu wanapulizia perfume hii.
Ah, hiyo ndio yenyewe jinsi ilivyotengenezwa. Ni sabuni mpya kabisa, inaitwa Family Shine, ni nzuri. Hii ukiitumia Sofia lazima unitafute. Yaani upuji uko wapi popote ulipo, naomba ile sabuni. Lakini
Family Shine ndo habari yao.
Sasa angalia kamera pale Sofia, alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Na kimekuamini kweli kweli.
Kitaa kimeniamini. Family Shine wamba kabisa.
Umetisha sana Sofia.
Awote wewe.
Kitayosce bila goli 7. Mimi nimetoka Mbeya brother. Nimetoka Mbeya, nimetoka jana, nimekuja kuangalia mpira. Nimekuja kuhesabu goli 7.
Kwa leo Yanga anampiga Kitayosce 7 bila.
Goli 7.
Bila.
Goli 7 bila. Yule hakuna timu brother kuweza kufika langoni.
Wale hawana timu Kitayosce.
Haipo, yani sio Kitayosce tu brother. Kufika kwa Diala kule aliko ni kosa.
Kwa Yanga yenu hii hatari.
Ni hatari bro.
Ya Kitayosce. Mara kwanza hapa Kitayosce mliwafunga 2-2.
Yes.
Leo hii mnarudia nao Kitayosce hapa. Kwa kuangalia tu Azam kapoteza. Yanga leo naye anaweza akafungwa na Kitayosce. Kweli? Kitayosce kutoka Djibouti.
Asas.
Naam?
Ibaki kuwa Asas.
Sio Kitayosce.
Yes, kubadilisha jina la mtu ama taasisi bila ridhaa yake ni kosa la jinai.
Kwani ile timu si inaitwa Kitayosce?
Asas kutoka Djibouti, yes.
Asas. Asas kutoka Djibouti.
Yes.
Sio Kitayosce.
Sio Kitayosce. Kitayosce bado utaona watakufa nyingi. Wala usiwe na haraka kutaka kumuona.
Kwani Kitayosce ni timu ya wapi?
Tupo nayo hapa. Tupo nayo Tanzania.
Wapi kwenye klabu bingwa?
Tupo nayo Tanzania.
Ah, tuko nao Tanzania.
Kwanza unaomba tufanye kitu Tujaribu kutofautisha
Kwani subiri kwanza.
ligi ya NBC. Tujaribu kutofautisha ligi ya NBC na hii klabu bingwa kaka.
Sawa.
Unaikosea adabu Yanga kutaka kuifananisha na Kitayosce.
Kwani Yanga hachezi na Kitayosce maana?
Unaikosea. Yanga hachezi na Kitayosce. Maana Kitayosce yupo NBC. Hapa ni klabu bingwa brother.
Yuko NBC.
Hongera Kika kwa kushinda swali letu la Fun Moment. Yes. Mimi kama mwanafamilia wa Family Shine na kuzawadia sabuni yetu hii pendwa inaitwa All Purpose Cleaner. Hii unaweza ukafulia, unaweza ukaoshea vyombo, unaweza ukadekia ndani. Haichubui mikono, ina ladha nzuri sana ya ndimu, ina harufu ya ndimu. Karibu kwenye familia yetu.
Asante sana. Nashukuru sana.
Bwana Kika, si umeoa wewe?
Yeah.
Basi shemeji leo hii ukimpelekea nyumbani utaambia bwana, mimi nimekutana na familia ya Family Shine na vile vile katika swali la Fun Moment nimeweza kusanuka na nimepata zawadi kutoka Family Shine. Sasa tuangalie kamera pale alafu tuseme kwamba kitaa kimetuamini. Sema
Kitaa kimetuamini.
kitaa kimetuamini.
Kitaa kimetuamini.
Bwana umetisha sana Kika.
Asante sana.
Vipi lakini?
Shwari.
Uko poa?
Poa kabisa.
Hatua ya awali katika klabu bingwa Yanga mliweza kukutana na Kitayosce mkawapiga hapa 2-2. Leo hii Kitayosce mnarudiana nao. Unahisi Yanga mnaweza mkaaga mashindano kama Azam au Kitayosce anaweza akatinga hatua nyingine inayofuata?
Sasa timu kubwa kama hii tunaagaje mashindano kwa mfano? Kwa sababu hata ile mechi iliyopita hizo mbili tu tuliwafunga bahati mbaya, ila zitakiwa ziwe zaidi ya hapo.
Kwa hiyo nataka kuniambia ile mechi ya awali Kitayosce ilipaswa afya hata 5.
Sio 5 hata 7.
Ah bwana.
Mpira wao kuangalia.
Ah, mpira niliangalia. Mpira mimi niliangalia.
Sasa yani hizo zenyewe walipata tu bahati mbaya, sema walikuwa wana Mungu siku ila leo nadhani watapata zaidi ya hizo.
Tule kiapo hapa. Tule kiapo hapa.
Kwamba leo Kitayosce anakufa.
Kwamba leo Kitayosce anakufa.
Ngapi?
Zikizidi sana 4, zikizidi sana 5 kabisa.
Ile uko na hamu. Lakini leo hii katika mechi ya marudiano dhidi ya Kitayosce ndio umetaka kuja kuishuhudia. Okay. Ile ya mara ya kwanza mliwafunga 2-0 Kitayosce. Leo hii mnahisi Kitayosce anaweza akafa ngapi kwa hii Yanga yenu jinsi ilivyokuwa kubwa?
Atabeba mzigo leo.
Ngapi?
Leo atabeba mzigo 5 au 3.
We. 5 5.
Au 3.
Ile hatua ya awali ambayo mlokutana na Kitayosce, umeelewa? Je, Kitayosce kutoka Djibouti. Umeelewa?
Kitayosce? Asas Djibouti unasema Kitayosce? Kitayosce sikacheza na Azam na Rambaramba huyu. Ndio akampiga goli sijui ngapi zile Okay, no.
kwenye ligi ya klabu bingwa.
Kwenye ligi ya ligi kuu wakawa wamecheza sijui watu wangapi, watu 8 sijui 7. Wakajipigia pale, kuna mtu akajiandikisha sijui kiat trick eti cha chap chap cha 2023 24 eti cha chap chap. Mmeona? Sisi ndio hao sasa sijui. Nikasema
Kwani kumbe Kitayosce atokee klabu bingwa?
Yule sipo ligi kuu bwana, NBC kutoka Tabora.
Ligi kuu
Sasa Tabora, unaona? Kwa hiyo hapo mtangazaji umejimix. Au uko na mix mimi mtangazaji uko na mix mimi una mix afu mimi nimepunch hiyo.
No, nice Sasa familia ya Family Shine wamekuzawadia.
Kwamba nimepata. Kumbe ulikuwa unanitega wewe Alafu mimi nikaipata punch mpaka.
na kupunch. Umeelewa? Kwa sasa kwa ufupi kidogo, Ines, kuna maneno nataka kuweza kukuambia kwa ufupi tu kigelegele.
Hongera Bwana Kigelegele kwa kushinda swali letu la Fun Moment leo. Sisi kama familia ya Family Shine tunamzawadia Bwana Kigelegele sabuni ya kwenda kufulia jezi zake. Hii sabuni yetu ina harufu ya ndimu, haichubui mikono na inaacha nguo zako kwenye ubora hule hule kama ulionunulia. Inapatikana madukani kote Tanzania kwa bei elekezi ya shilingi 1000 tu. Karibu kwenye familia yetu ya Family Shine.
Asante sana.
Sasa Family Shine.
Nini?
Family Shine. Family Shine.
Family Shine aka Family Shine.
Shine.
Sasa hapa Kigelegele tuangalie kamera pale alafu sema kwamba kitaa kimeniamini.
Au kitaa kimeniamini.
Kitaa kimeniamini.
Kitaa wa kitaa kimeniamini.
Sasa hebu
Family Shine. Afu uzuri siku hizi mimi sina zifu. Muda tunaniona just say up to up, up to down.
Sasa up to down.
up to up,
Sasa kupitia Family Shine umeweza kupata zawadi hiyo. Hebu washukuru kwa kigeregere chako.
Kwanza niseme asanteni Family Shine. Usafi kwanza, maana katika maisha unaambiwa ni kula, kuoga na kulala. Hivyo ndio vitu vikubwa. Mambo ya utajiri sijui nini hayo ya ziada. Kwa hiyo Family Shine kwenye swala la kuoga, kufua. Thank you very much. Asante Family Shine. Family Shine. I love you Family Shine. Thank you.
Kama ilivyo ada ulivyoweza kuona Fun Moment imeweza kuswampa hapa hapa nje ya uwanja wa Azam Complex. Leo hii bwana ni mtanange kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Asas kutoka Djibouti kule. Ni mchezo wa klabu bingwa Afrika ngazi ya awali. Ainesi, kuna ambao waliweza kuotea, unasemaje na hizo zawadi leo hii waliweza kuwamiminia?
Ni wengi ambao wameweza kushinda na wengi ambao tumeweza kuwaotea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wale walioweza kuwapa zawadi zetu sabuni, naona kuna sabuni ya maji imeweza kutoka leo hii na vile vile kuna sabuni za unga. Watu wanapokeaje sabuni zetu?
Mwitikio ni mkubwa sana wa sabuni yetu ya Family Shine. Wengi wamepata kujua namna ya matumizi ambayo inatumika na vina viwango vya hali ya juu. Moja sifa yake ni kwamba haichubui mikono kipindi unavyotumia kwenye kufua au kuoshea vyombo. Pili, sabuni yetu inabaki na uhalisia wa nguo vile vile, hata ukiloweka nguo zako bado zinaendelea kuwa vile vile. Tatu, sabuni yetu ina ladha, ina harufu ya chungwa.
Harufu yake nzuri sana.
Sana, harufu ya chungwa.
Kuna mzee mmoja alisema harufu yake, yani hujatumia sabuni Imeanza kunukia.
imeanza kunukia. Yaani ukishika tu kuna manukato fulani unapata ya chungwa.
Au sivyo?
Yeah.
Bwana, huyo ni Ines kutokea Family Shine, ni wababe kabisa wa Fun Moment. Nimekwambiaje, ukiona Fun Moment popote basi ujue Family Shine yuko pembeni. Huyo anaitwa Ines kutokea Family Shine. Mimi naitwa Ali Upuju, lakini kabla sijaondoka, bwana, nilikwambia toka mara ya kwanza, umeona uani, umeona Classic, Clear Optics wako Salamanda Tower ground floor pale. Ukifika pale tu Salamanda Tower, ukiingia ndani utakutana na Machata, ana miwani kali sana, miwani adhimu kama unavyotuona tumependeza. Bwana, sisi hatuna la ziada, tukutane siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Ainesi.
Bye bye.
Unaaga? Haina noma.
Nawakaribisha kwenye familia yetu ya Family Shine.
Basi sawa, sisi tunasema chao.